Red Pro Media, Strong and Swagger Team. Teacher of Teachers.
It's a Madonna on the beat.
Red Pro Media, Strong and Swagger Team.
Baada ya nani ya corona kutukanyaga sana, mwisho siku leo tena tumerudi kwenye mitambo aisee. Unajua sasa hizi tuna miezi minne hivi hatujafanya interview na watu. Na yote ni kutokana na corona. Hivi na wewe corona imekuathiri kwenye activities zako?
No, ina nani, ina asili watoto wangu, si mimi. Mi niko wa ndani tu.
Yeah, so kwa hiyo hakuna maisha ambayo ilibadilika personal, yani kwako wewe mwenyewe ya kabla ya corona na even right now. Kwa sababu tutasema after corona. Kabla is before corona and in present corona.
No, yeah. Yeah, mi hakuna hata ni asili, ni watoto wangu tu masomo na kuwapeleka kumichezo hawezi.
Naam. Okay. Bana, karibu sana, hii hapa ni Red Pro Media.
Asante.
Yeah, sijui kama ushawahi kutusikia lakini ndio hivyo. Finally leo tumekupata na watu wengi ambao saizi wanakuangalia kwenye Red Pro Media.
Yep.
Kitu cha kwanza kabisa nafikiri ingekuwa vizuri watu wajue jina lako, unaitwa nani, eh? Vitu kama hivyo.
Kwa jina yangu LaMama hiyo hiyo.
Yeah. La Mama. Kwa nini unajiita LaMama? Au hivyo wewe ndio unajiita au ndio jina lako kabisa LaMama?
Okay, mama yangu kwa ngambo ya mama yangu ananiita Kadada. Kwa ngambo ya baba yangu ananiita LaMama. So ni jina zangu. So batu wakazoea LaMama juu labda nimezala, bakatosha la Kadada.
Yeah.
Yeah.
Wow. Okay. So kwa na sisi pia tunatakiwa tukuite LaMama.
LaMama, yeah.
Okay, as long unaongea Kiswahili nafikiri ingekuwa vizuri sana tujue kwamba ulitokea Afrika sehemu gani.
Njo kila mtu ananijua. Okay, mimi niko Mkongomani.
Aha.
Nitokea Congo Goma.
Yeah.
Nikaenda Tanzania kama refugee.
Aha.
Yeah, nikaikala pale njo nikakuya huko.
Kwa hiyo Tanzania uliishi sehemu gani?
Ah, ko camp moja ilikuwa inaitwa Mkugwa.
Mkugwa. Okay.
Tulifikia Mkugwa, bakatupeleka Kanembwa.
Yeah.
Ah, wapi hapo? Bakatupeleka kwa kukambi mwa sikumbuki Nduta, njo wakatupeleka Kanembwa, ile American Village.
Yeah. Aha. I say. Kwa hiyo ulikuja hapa mwaka gani?
Nikia hapa mu 2009.
Aha.
Mu Kiswahili tu.
2009, si ndio itakuwa eh?
Ndio.
Okay. Maanake kwa wale ambao labda wajui, nafikiri watakuwa wanajua kwamba bana 2009 ni 2009.
Na tisa, yeah.
Ushakuwa na muda mrefu, maanake mimi nilikuja hapa 2013, so wewe umeshakuwa mwenyeji kabisa hapa.
Hakuna hata.
Yes, miaka takriban kama 11 hivi upo Marekani.
Ndio.
Na yote ni hapa hapa Oregon?
Ndio, ni hapa hapa.
Okay. So, poleni sana kwa msiba bana.
Asante.
Msiba imekuwa mkali sana na imeumiza.
Naumiza sana.
Yeah. Kwa hiyo poleni.
Asante.
Lakini wewe labda watu wangependa kwanza kujua wewe ni nani kwa ndugu yetu Kabale ambaye ametoweka. Naam.
Mke wa Kabale ni dada yangu.
Ni dada yako.
Mama Kelly.
Okay.
Anaitwa Noela Justine.
Okay, kwa hiyo wewe ni mdogo wake. Sasa naongea na mdogo wake na
Na mke wa Kabale.
okay. I see. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunafurahi kwa sababu ni mtu wa karibu ambaye una vingi sana ambavyo unavijua kuhusiana na mambo ambayo labda yamehappen. Kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikizungumzwa kwamba unajua kifo ambacho kimetokea cha ghafla. Na saizi kutokana na swala la corona, watu wamekuwa wakifananisha kila kifo ni corona, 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 corona. Mambo yamekuwa yako mengi sana, unajua. Na pamoja na hivyo, kabla hatujagusa sana Maisha yake ya kwa kipi ambacho kilimpelekea kufa, okay? Nafikiri kidogo tungewarudisha kidogo watu nyuma, tuzungumzie maisha yake. Alikuwa mtu aina gani unavyomjua wewe shemeji yako? Kwa sababu wewe unasema ni dada, mke wake ni dada yako, kwa hiyo wewe ni shemeji. So alikuwa mtu wa namna gani?
Kabale kwanza ni mtu wa mfamilia Mwami.
Okay. Aha.
Alizaliwa Uvira, alizaliwa 1970.
Yeah.
So ni garçon wa Uvira, alikomalia Uvira, masomo yake kila kitu.
Mhm.
Akaenda Namibia kule kwa ajili ya kutafuta maisha na familia yake, yeye na mke wake na batoto.
Okay. Yeah.
Biko na watoto tano, ilikuwa sita, wa kwanza alikufaka.
Mhm. Mhm.
Lakini Kabale kuna mwingine mtoto wa garçon iko kule Afrika.
Okay. Kwa hiyo ni wa mama mwingine tuseme.
Wa mama mwingine ya kwa mke wake hapa ni watoto watano.
Aha. Lakini Afrika iko na mtoto mwingine.
Ya wa garçon, yeah.
I see. Alikuwa ni mchangamfu au?
Sana, mpenda muziki sana.
Mhm. Mpenda muziki?
Kabale alikuwa mtu mwenye hakukuwa anapenda maisha ya upweke.
Mhm.
Alikuwa wa raha sana na miziki sasa njo kila kitu kwake.
Yeah. Mhm. Yeah.
Yeah. Na alikuwa anajipenda sana, alikuwa anakula healthy, nani njo kufanya nini?
Healthy.
Yeah, ile
Yaani kukula chakula chenye raha, chenye afya au alikuwa anakula raha?
kenye afya. No, kula chakula ajili ya kujikinga magonjwa magonjwa sijui nini.
Aha. Yeah. Oh, okay. So alikuwa anakula healthy.
Yeah, so hakuwa anakula kula mafuta mafuta, ila ni mtu wa raha, wa furaha, kila mtu mwa hiyo Oregoni hapa anapasha kuwa anamjua
Mhm. Na ni kitu ambacho nimekuta sana watu wote wanazungumzia kwamba ni mtu ambaye alikuwa mcheshi sana, mchangamfu, na mkubwa na mtoto wote walikuwa ni marafiki zake ambao hakuwa anabagua yoyote yule.
sana.
Ile kitu nimekisikia sana watu wakizungumza.
Yeah, ni kweli.
Hivi na wewe pia ni mtu wa namna hiyo?
Na ni mimi?
Mhm.
Mi nakuwa rafiki wa wanaume, sikuwage rafiki wa wanawake.
Wow. Hebu ngoja kidogo tuachane na Kabale tuguse kwanza pale. Kwa nini wewe haupendi kuwa na urafiki na wanawake na wakati wewe ni mwanamke?
Ginzi nilikomala sijui ni attitude zangu.
Mhm.
Nakuwaga mzuri sana na wanaume, sikuwage bien na wanawake.
Okay.
Wanawake wote akikuwa hata mkubwa wangu naona ni mloko wangu.
Okay.
Ya, lakini mwanaume mimi nakuwa confidence nao, nakuwaga na raha kukuwa karibu tu na wanaume. Tunaongeaga bien, hata mkikorofishana maneno yanaisha hapo hapo.
Yeah. Kwa hiyo inawezekana kwa wanawake wenzako ni kwa hiyo wote wanakuitaga dogo.
Amini dada hao wote na wananiheshimu.
Unawaitaga dogo dogo.
Na waitaga dogo ya wote. Mwenye yani wowote ule mwananijua na mwataniona kama ananijua.
I say. Mhm.
Mwananichukia manake anadanganya.
Yeah.
Ya, ajili sinaga ukorofisho na wanawake.
Mhm. I say. Haya bana, ndo vile sasa na wewe ukiwa na urafiki na wanaume kwako shemeji yako alikuwa ni mpenda wote, yani mchangamfu kwa wote, wakubwa kwa wadogo, nini vitu kama hivyo.
Kwa wote sana.
Lakini kifo ndio hivyo, hakina huruma, tayari kimeshamchukua.
Mm. Yeah.
Eh? So ndo tunarudi hapo kwenye swala la corona. Watu wamekuwa wakizungumza vitu vingi sana kwamba bana inawezekana ni corona, kwa sababu ni kifo ambacho kimetokea cha ghafla. Siku ile nasikia kwamba ni watoto wake tu ndo walimkuta tayari ameshakufa nyumbani. Lakini pia kumekuwa na za chini chini. Naposema ni kitu ambacho watu wanaongea ongea, unajua watu wanaongea ongea tu kwamba unajua amekufa, alikuwa anatumia sana madawa ya kiasili ambayo imempelekea kifo. Unaona? Na wengine wamekuwa wakiunganisha vitu vingi vingi sana. So una lipi ambalo unaweza kuambia watu wa namna hii?
Bofa Tibofu Kabale
Yeah.
alikufa kifo cha ghafla.
Naam.
So ye ni mtu mwenye anakaribisha batu kwake kila weekend, mafete nini.
Yeah.
Hakuage mtu wa masusi. Selo ginzi batu banaweza mdeklare kwa sasa hivi gizi ashakufa.
Mhm. Yeah.
Kabale alipiga simu, ilikuwa le 10 hapa kwetu Poland.
Naam.
Anasema mamake amekufa Afrika.
Mhm.
Tufike pale asubuhi atupatie programa ya kilio ajili yeye atenda Idaho kwa kakake kufanya kilio kule ya mama abo.
Yeah.
Akirudi na sisi tunamalizia kilio hapa. Bija tutenda Idaho.
Mhm. Kwa kilio ilikuwa inatakiwa iwekwe Idaho.
Idaho kwa kakake.
Na so mama yake akawa amekufa
Yeah, tarehe 10 ya Mei.
tarehe 10.
Yeah.
Okay.
Ilikuwa dimanche hapa kwetu Oregon.
Yes.
Afrika ilikuwa sijui ni Saturday kama ni dimanche sijui. Lakini
Afrika wanaoga huko mbele yetu kidogo.
mama naye ilikuwa tu dimanche.
Masaa. Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ndio ikaendelea.
Ikabidi watoto wake wajipange asubuhi waone ginzi wataenda kutengeneza mnyumba.
Yeah.
Juu saa wageni wanakuya labda palikuwa pachafu, wakutane nyumba inatakata.
Yeah.
Wakafika pale, walifika asubuhi masaa 5. Wanapiga hodi, hakuna mwanafungula. Sasa wakafikiria labda ametoka kidogo atarudi, wakakaa nje
Yeah.
muda mrefu kweli. Inafika 12h wakingaliki pale 13h. Ikabidi ule wa garçon jina Defelele, ikabidi apite mdirisha juu afungule badadake bangie banze wafanye kazi ye kwenye atatokea, kama haiko atawakuta pale.
Yeah.
Akaingia mdirisha akafungula mlango, akafungulia wa dada zake mlango. Afu ile kupita wanataka pita kujiko ajili waende watoke kumlango wa mbele.
Yeah.
Njo baba alikuwa anaikala pale mjiko pale pamekufia hapo. Wakaita mama yao.
So akamkuta ameanguka chini au amemkuta amekufa tu sehemu?
No, amekufa pale, yani alikuwa anaegemea ngambo, anakaa chini. Hivi ginzi nakaa kukiti, sasa yeye chini.
Yeah.
Yeah. Jikoni tuna pale kwa mtu ansukulia masani pale.
Yeah.
Na pale ni kama vile aliteremka taratibu ajili nguo ya juu ilikuwa inapanda. Na alikuwa na kitu mkinywa, sa vile chakula, na ilikuwa ni banana.
Okay. Kwa hiyo ilikuwa ni ndizi tuseme kwa Kiswahili.
Ndizi, yeah.
Kwa hiyo alikuwa anakula ndizi na ndo walimkuta nayo kinywani naye akiwa naye.
Yeah. Ilikuwa mkinywa lakini hakuna ingine chakula yenye ilikuwa pale.
So walivyomkuta akiwa yuko chini pale ndo alikuwa kabisa ameshakufa au ndo yule yupo kwenye ile pumzi ya mwisho mwisho, eh?
Amekuwa amekufa kabisa ajili watoto sawa walimkuta pale. Iko na mtoto wake wa tatu jina yake Jina.
Yeah.
Wakamlalisha babao pale chini, wakaanza mpatia, wakaanza mureanime.
Yeah.
Ndio Kiswahili utakuwa naongezea.
Wakaanza kutaka kumwamsha. Yeah.
Kumpulizia hivi.
Walikuwa wanafikiri labda amezimia.
Yeah, lakini amekuwa amekauka.
Alikuwa ameshakauka.
Yeah. Sasa ikabidi mama hapo akamwambia muite ambulance. Anatangana tuko mnjia niko nakuya. Ikabidi mama hapo anipigie mie simu, mimi nilikuwa downtown.
Yeah.
Nienda chukua rafiki yangu, alikuwa anataka toka mkazi, anasema niende nimlete. Akaniita, sikuitika, nikaanza nikaona tu ni michezo tu, ila nitetemeka tu sana anyway, nikapigia mwingine shemeki yangu nikamwambia uende mkamate mama Kelly, anasema Bofu anakufa, nani Kabale anakufa.
Yeah.
Mie nika drive moja kwa moja pale kunyumba juu watoto walikuwa wenyewe, anasema watoto biko pale kunyumba wao wenyewe. Na nikafika pale nikakutana tu watoto na polisi umoja.
Yeah.
Yeah. Na polisi ashamfinika ile nguo ya white, ile kitambala ile, na bashamulaza chini.
Yeah. So majibu iliyokuja baada ya vipimo labda kwenda kuangalia nini ambacho kimempelekea kifo
Sie tulikuwa tunajua labda ilikuwa alinigiwa na chakula njo ikamwangusha. Tulikuwa najua labda pressure ajili ya mamake kifo.
cha mamake, kwa sababu alikufa ile ile siku ambayo mamake pia amekufa.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Lakini haikukuwa ile njo ilimuua. Anyway, yeye alipata habari ya kilio, alipatia watu habari ya kilio, alipatia watu wengi.
Yeah.
Alafu yeye kufika kwake kunyumba ile siku alifika kwake batu walikuwa kwake walitoka ma 4h du matin. Alikuwa hakunywe pombe, iko tu kawaida jinsi anavyokuaga mchangamfu, lakini hakunywe pombe, iko anakunywa Sprite. Yani iko bien.
Na watu waliokuwa naye walimuona kwamba alikuwa na mawazo mengi sana, kuchanganyikiwa kwa sababu mama yake amekufa au?
No, Bofu hawezi jua kama iko, Kabale hawezi jua kama iko na mawazo wala hapana.
Naam.
Ni mtu mwenye unaona nani Masti hakuna mawazo, mama yake anakufa, mama yake mzazi.
Yeah.
Lakini
Hakuwa anaionyesha sana vile.
no, hakuionyesha sana, si ni ile ile siku.
Yeah.
Mbo hakuionyesha sana juu Alikuwa kusimu na mwenye anaweza angali, mwenye kuna nimero yake ya WhatsApp alitoka ku WhatsApp na 7 something ya asubuhi.
Okay.
Yeah, maana alikuwa anaongea na watu wa mingi kuna wapatia patia ile taarifa. Be balikuwa pale barafiki yake balitoka pale ma 4 heures du matin. Na sie mie kama mie nilifika pale dimanche na 15 heures.
Yeah.
Yeah, naisha kufa.
So mpaka hapo hujaigusia majibu ambayo yalitoka hospitali. Kwa hiyo wakazungumza kwamba ndio nini ilimpelekea kifo.
Kwa hospitali habayapata majibu, bo balisema tu nakutana mtumbu, vitu vya mtumbu yote vimeharibika.
Aha.
Yeah, so kwa hospitali habapate majibu, wanasema juu habakupata majibu, wanasema majibu tatoka mu 3 mois na 2 semaines.
Trauma, so miezi 3 na wiki 2.
Yeah, 3 months na two, na wiki.
Yeah, so miezi 3 na wiki 2.
Yeah, wiki 2, yes.
Yeah. Au juma 2.
Juma 2.
Ndo nania ndo majibu yatatoka kwamba nini ambacho kimempelekea kifo. Okay. Watu nimeshazungumza swala la kwamba watu wamekuwa wakifananisha fananisha kwamba eti bana sijui ni madawa ya kiasili, alikuwa piti sijui mtumizi wa madawa ya kiasili sana. Ili swala una lipi la kuligusia?
KABALE hakukuwa mtu wa madawa kiasili sana selo ginzi mimi namjua.
Yeah.
Kwa muda wote mimi nimeishi naye hapa sikuwahi kuona anatumia madawa ya kienyeji isipokuwa alikuwa naumwa hemorrhoid.
Naam. Hemorrhoid, okay.
Akaomba dawa kutoka Afrika kwa mloko yake, mtoto wa mama yake na baba yake, ndio maana alimtumiaga hizo dawa.
Aha. Aha. Okay. So
Sasa mie siwezi sema eti sijue ile njo ilimuua wala ni njo ilimuua, lakini dalili za ya kifo yake inaonekana ni kama inaweza kuwa ali overdose ile vitu
ya asili.
vya asili, ni kama vile alikunywa mingi. Ajili alikuwa akienda chooni akiuse choo ni damu ya vitu vya vile.
Mhm.
So na hakuwahi kuambia mtu, labda aliambia marafiki zake atujue.
So ninyi mlifikia kujuaje?
Ile tunaweza fuka kidogo.
Okay. Kwa hiyo tuachane na ile la kwamba ninyi mlifikia kujua namna gani kwamba yeye alikuwa na nani na kojoa damu kama vile jinsi unavyosema.
Kunyia mba.
Oh, okay. So ilikuwa ni choo kubwa ndio ilikuwa na jikuta na damu.
Choo, yeah, choo. Yep.
Wow. Pole sana. Pole sana kwa matukio yote.
So.
Lakini ndio hivyo, pamoja na kwamba kifo kipo, lakini kipindi cha corona nimeona mmeshughulika sana kwa sababu polisi nao pia hawakuwaachia na ile uhuru kama vile maisha ya kawaida. Mara nyingi walikuwa wanakuja kuwasumbueni kwamba bana tokeni, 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 tokeni. Na hata leo kwenye mazishi nilitegemea kwamba kweli labda watakuwa watu 10, lakini sisi wa Afrika tumeenda watu wengi sana.
Hatusikiagi.
Hii kwako una lipi? Unafikiri kwamba ni serikali ndio haitupendi au sisi wenyewe ndio hatujipendi kutokana na hili swala ambalo linaendelea na swala la corona?
No, imefanya serikali ya Amerika, ya Amerika imefanya kazi yake.
Naam.
Na sisi wa Afrika unajua gizi ni wabishi.
Yeah.
Na unajua msiba kwetu ni kitu kikubwa.
Mhm.
Ni kusherekea nani mtu wetu jinsi anatuacha.
Ndio wanasemaga ndio sherehe ya tatu, sijui kuzaliwa, sijui kuoa na kufa.
Ya sherehe ya tatu, kuoa na kukufa.
Yes.
Ya. Na KABALE alileta huzuni sana ajili hakukuwa mgonjwa.
Yeah.
Amekuwa mtu mwenye si mgonjwa lakini anakufa.
Mhm.
Na ni mtu mwenye ali mbele ile siku tarehe 9 ya kuamkia siku yake ya kufa, ametembea manyumba mingi sana na kushika mapicha sana na watu marafiki.
Yeah. Mhm. Yeah.
So alikuwa around people saa yote, hawaigi kukua yeye peke. Akikuwa yeye peke labda akisinzia.
Mhm. Okay. Bana, tuende kidogo kwa upande wa mke wake. At same time yeye amekufa, at same time ndo nimesikia kwamba sijui mke wake naye pia kama amejifungua. Hongereni kwanza kwa kupata pia mtoto mwingine katika familia, maanake hata licha ya kuwa mmoja ametoweka, lakini at least basi kuna mtu mwingine pia ambaye ameongezeka katika familia.
Asante.
Lakini pia mambo yameenda mbali sana kwamba bana, unajua nini, hiyo mimba sio ya kwake, vitu kama hivyo, aliachana na huyo mwanamke muda mrefu sana nini, miaka 3.
Yeah, miaka 3.
Kwa hiyo ni ujauzito ulikuwa wake au?
Hapana. Mke wake ana boyfriend.
Ana boyfriend. So ndo alimpatia ujauzito.
Yeah.
Hii ndio inanifanya
Mtoto wa mezani, mtoto wa boyfriend wake, sio mtoto wa KABALE.
okay. Yeah.
Hii ndio nifanya niende kwenye my next question.
Okay.
Kwamba wewe kama wewe umesema yule ni dada yako, lakini wanasema kwamba ti wewe ndo ulitenganisha mahusiano katikati ya Kabale pamoja na mke wake, na lengo lako lilikuwa ni kwa sababu wewe ukuwe kimahusiano na Kabale.
Oh, okay.
Unaona? Na ili saa kwamba usimwache dada yako mpweke, ikabidi umtafutie boyfriend ambaye atakuwa anamtuliza mawazo. Hapo yani ni kama vile uka play smart sana I say, eh?
Ile ni kuplay smart kweli. Oh.
So katenganisha ndoa alafu ukahakikisha kwamba wote unawaliwaza, wewe unabaki na huyu alafu naye pia anakuwa na mtu mwingine.
Okay.
Naam.
Mamake ni dada yangu. Mke na mume haujue vitu vinapitikana mule kama ulalagi pale.
Yeah.
Na kama wakulalamikie. Mamake alikuwa na shida zake na mume wake anazijua yeye. Mie sijui hata hafa ajili sijawahi kuolewa.
Kabisa ya.
Gizo unaniona hapa na ukubwa wangu yote na niko na watoto.
Hujai kuolewa?
Nope. Shakuwa na maboyfriend lakini sijawahi kuolewa. So habari ya bunyumba mi sijue kivile.
Na by the way, kabla hujaendelea, una watoto wangapi?
Wawili, Exauce na Jasmine.
Au una watoto wawili? Okay, so tuendelee. Habari ya nyumba huijui?
Sina, yani haiko hata mwakili yangu kivile. So Bofu ni rafiki yangu sana, Kabale ni rafiki yangu sana kuzidia dada yangu.
Okay.
Kipindi wamekuwa wanakorofishana ni maneno ya mule mwao wanaijua yeye.
Yeah.
Anaijua yeye Kabale na mke wake. Sababu ilizidi mke akaamua kutoka.
Naam.
So saa mke anaamua kutoka, tushabikalia na sisi tunaongea, tunasema, tunaambia Bofu, tunaambia dada yetu anasema hivi. Afu yeye akishatoka, mi kama ndugu akiniambia nimpatie nipeleke sehemu nisimpeleke.
Utakoseje kwa mfano kumsaidia na kati ni shemeji yako?
Ile ndio ilikuwa shida yangu sasa pale.
Kwa hiyo ndo watu pia wakawa wanazungumza wanapowaona ninyi wawili wanapita, najua unajua nini? Ndo ameshamchukulia dada yake vile yani.
Mimi nilikuwa pote. Nasaidia dada yangu, namsaidia Kabale.
Okay.
Namsaidia Kabale kivipi? Kabale ni kumsaidia labda akienda maofisi wala sa vile akinituma, akitaka kazi mule mwake ananipigia simu, naenda.
Yeah. Yeah.
Yeah. So mi sijue ile ya kusema eti sijue mi nataka niachanishe dada yangu ajili mi niachanishe mama Kelly na Kabale ajili mi nikuwe na Kabale. Haiwezi kuwa na habitakuwa, habingi kuwaka. Aisha jiendea zake, aende na salama.
Yeah.
Mi nina baby daddy wangu anyway.
Okay. So yani una mpenzi wako tuseme.
Na
Au tuseme baby daddy ni kama vile tu ni baba wa watoto wako ambapo kwenye mahusiano.
yeah, tupo.
Okay. So nirudie hapo swala pia la kumtafutia dada yako boyfriend.
Kwanza haezi niambia kama amepata boyfriend.
Okay.
Dada yangu atafanya kama ye peke. Haiko yeye wa kwanza mwaliachana na bwana.
Yeah.
Hata hapa Marekani, hata Afrika. Watu wa mingi wanachanaga na ume zao, wake zao, na maisha inaendelea.
Yeah. Okay.
Both Kabale alikuwa na girlfriend. Hapana girlfriend, but girlfriends. Alikuwa na marafiki.
So yani plural.
Yeah, alikuwa na marafiki nani mwa ile miaka 3 atakuwa ishakuwa kama na ngapi hivi.
Okay.
Hata hapa kifo cha Bofu hapa kufa. Mwenye ataitiwa ni mke wake ajili walikuwa hawaja divorce. Ni kila mtu alikuwa kwake, kila mtu anafanya maisha yake. Walikuwa wanashinda pamoja, sherehe zote tulikuwa tunaenda si wote. Mi yep.
Na hata kama wameshachana.
Aenda bote, mtoto akifanya ikikuwa anniversary ya mtoto wanifanyia pale kwa Kabale.
Yeah.
Ani
Na wakifanya pale kwa Kabale aliyekuwa mke wake tuseme, yani ni mke wake lakini aliyekuwa mke wake atakuja kwenye sherehe hiyo.
yeah. Atakuwa pale, watakata keki, watacheza nini, ikibidi muda mwanamke kurudia kwake anarudia. Na Kabale atakia kule anakula.
Okay. Kabale hakuwahi kujaribu japo hata kumrudisha mke wake waendelee kuwa pamoja.
Alikuwa anasema lakini havikukuwa njo vilikuwa mwakili yake.
Aha.
Ya, anasema kwa kinywa lakini haiko njo vilikuwa mkinywa yake.
Yeah.
Akili yake.
So, wanawake, mwanaume anaweza kafanya matukio mengi lakini mwanamke akija kujibu kidogo ndo anaonekanaga yeye ndo Malaya mzuri sana, yani kwenye high level mwanamke ni malaya.
Ya.
So kitendo cha mwanamke kuzaa wakati KABALE kwenye miaka 3 alikuwa hajazaa na mwanamke mwingine pembeni, ilichukuliwa kwamba ni tafsiri kwamba mwanamke ndo alimsaliti mume wake. Una lipi la kulizungumzia hili swala?
Hakumsaliti.
Naam.
Yeah. Mwenye alisaliti mwenzake ni mume, na haiko kusema alimsaliti tu, amemkosea sana. Amemkosea mke wake sana, lakini sasa kile kiundani naijua vizuri sana, lakini siwezi kiingia kiundani.
Okay, hawezi kukizungumzie in public.
Ajili siwezi nikakizungumzia kiundani.
Okay.
Lakini marafiki wa KABALE wanamjua KABALE, wenye waliishi naye kambini, wenye waliishi naye hapa.
Yeah.
Isipokuwa uchimbi, wanaweza wakakuhadisia vizuri matatizo ilikuwa ipi kati ya mume na mke. Na mke ile miaka yote mpaka wazale watoto 6. Mke mpaka azale watoto wa 6.
Oh, watoto 6, yes, pamoja.
Ya, mmoja alifariki wa kwanza. Yeah. Unajua ni vingapi wamepitia, wanavijua wenyewe.
Okay.
Haiko mwendre mtu aache tu bwana yake hivi tu na watoto 5, uende uikale maisha yako wewe peke uchunge watoto wako na babako pale mzima mwenye nguvu, unaona? Na mnapendana, mnasaidiana. Haiko mchezo. So batu ni kusema tu ya kusema ajili wa mu aibishe ule mwanamke.
Yeah.
Ule mwanamke akwage wa kusema, hajuagi sema. Anakufiaga kindani. Kwanza yeye mwenye tulikuwa tunajua atakufaga na mawazo.
Kutokana na matukio kisa yalivyokuwa yanaendelea.
Matukio alikuwa pigwa matukio ya kutosha. Kitu tulikuwa tunajua yeye ndio kabisa ataenda. Lakini ona. Na haiko hata mawazo ndio namuua bwana yake.
Okay. Yeah.
Ona bwana yake sasa tena anaenda mbele yake. Sisi tulikuwa tunamwambia oh, utakufa sijui nini, achana na hivi.
Mawazo nini sijui, eh?
Yeah. So unajua yeye ni mama, ashakazala watoto.
Yeah.
Alipata mpenzi, bameachana na bwanake miaka 3. Kila mtu anafanya vyake na wanakutana kunyumba wanafanya masherehe. Na niko na mavideo zingine mafete unaona wanaenda pamoja nini.
Yeah.
Aki kila mtu anafanya maisha yake. Yeah. So kama alikuwa na mpenzi anapata mimba, yeye ni mzazi, atoe mimba eti ajili watu wanaongea? Hapana. Na KABALE hapa mbele ya kufa alikuwa anamwambia urudie ndachunga na ule mtoto.
Kabisa. Oh.
Yeah.
So KABALE bado alikuwa hata yuko tayari licha kuwa mke wake alikuwa ameshazaa, I mean alikuwa na mimba kwa sababu sidhani kwamba
Na ujauzito. Yeye mwenyewe amemwambiaga mume wake. Anambia niko mimba.
So kama alikuwa anampendekezea swala la kurudi, mke alikuwa anasema kwamba atarudi au ndio hivyo alikuwa ameshazama kwenye mapenzi na huyu boyfriend wake mwingine ambaye anaye?
Suna yule ni baba watoto.
Yeah.
So sasa alimuomba mama angependa afurahishe familia tena bakwe fasi moja na bwana yake. Akamwambia bwana yake, anamwambia ni sawa. Mimi naweza nikarudia lakini hapana mwa ile nyumba. Ukitaka nirudie tuishi tena, ukamate nyumba ingine. Uende upane ulipe deposit, uchukue nyumba, afu ndarudia.
Okay.
Hakukuwa napenda arudilie mwa ile nyumba ajili historia za ile nyumba ukisikia hutazipenda.
Okay.
Yeah. Maana alikuwa na ngoya, maana yake sijui sasa. Yeah.
Kwa hiyo na so kwa hiyo kutokana na hivyo ni kwamba mke ataendelea na mpenzi wake kwa sababu si ndio hivyo aliyekuwa mume wake tayari ndio hivyo amekufa.
Ile ni nani, ni dada, ni mama Kelly yeye peke ndio uamuzi wake.
Maamuzi yake.
Kama iko na mapenzi na boyfriend wake wataendelea.
Watu wa Oregon, Portland, Oregon, okay? Ndo nimekusanya hizi maswali, haya maswali yote nimeyakusanya kwa wakaaji wa Portland. Una lipi la kuambia watu wa Portland?
Asante kwa kuniuliza hiyo swali.
Naam.
Watu wa Poland wengi wao sana sana si wa Afrika, ni wachimbi.
Okay.
Akikuwa mbele yako ankuchekea na kuona binadamu, ndugu, rafiki, jirani. Ukigeuka hivi anakuachia kweli kitu.
Yeah.
Mama Kelly hajue kwa mtu. Ule bibi akabale hajue mlango wa mtu. Anajua dada umoya hapa, huyo dada ni haibidi niseme hata jina yake.
Yeah. Naam.
Ni balikuwaga nao kule makambi kule.
Okay.
Anyway, ni Noela. Njoo dada mwenyewe anamjua.
Na njo kwenye Mama Kelly ukiona alienda fasi anaweza kuambia nilikuwa kwa Noela. Hakuna nyumba ingine Mama Kelly alikuwa anajua. Matatizo yake haizi akaililia kila mtu.
Yeah.
Lakini batu kuona ginzi Mama Kelly alitoka pale kwa chana na bwana yake, ilikuwa ni hadisi ya modele ingine ya kumshtumu, ya kumunani Mama K,
Mama K ndo ambaye ndo wa Kabale, okay.
mke wa Kabale, pahali ya kumsogelea kumuuliza nini njo ilipita, baone hata kama ginzi wanaweza baikalisha chini, baba rudishe mke na mume.
Yeah.
Sa vile mfano mimi naolewa na weye, tunakorofishana, habaniulize nini njo ilinitoa mbunyumba, wananihadisia vingine. Yeah. Kizuri kenye wandugu zetu za wa Poland wangekuwa wanafanya ni kumfata Mama Kelly, wanaongea na bofu na nani na Kabale, wakimaliza kusikiliza Kabale wanamsikiliza nani na Mama Kelly kama ndugu, kama si wa Afrika.
Yeah.
Hapana marafiki zake Kabale kuenda kumtongoza Mama Kelly.
Okay.
Yeah.
Wow.
No.
Kuna ambao pia walikuwa wanamtongoza?
Wote hakuna watajijua wenyewe nikisema wote. Ya ajili ni wengi tu walikuwa wanamrudilia pale kumtongoza na bado naangaliki mule mnyumba.
Wow. So wanaume hao
Yeah. Wale wale marafiki zake.
na marafiki zake na Kabale. I see. At the same time watu wametoka sehemu mbalimbali. Wametoka Oregon, Boise, na hapo Portland tuseme, na sehemu mbalimbali. Inaonekana kwamba yeye ana wandugu sana wengi sana hapa Marekani, right?
Alikuwa mtu wa watu kule kambini penye amekuwa anasaidia, alikuwa anatumika pale kwa kusema uojio unapita kwake sijui
Kujua kwenye mambo ya hizi makesi za kuja huku Ulaya au ya kuwa na kadi jeto.
ya ma refugee. Yeah. Ya kuja kuma Ulaya.
Okay.
So alisaidia watu wengi sana. Ile ni roho yake kusaidia. Kabale anasaidiaga sana na roho mzuri, sijui kabisa hakuna kiunyume kemi naweza ongelea Kabale isipokuwa roho nzuri, mtu mzuri, wa furaha kucheza. Nyumba yake alikuwa anaita nyumba yangu ni nyumba yako. Maana ukikuwa huko kwa Kabale hauwezi kuwa mgeni.
Yeah.
Yeah, so watu wote wanampenda kivile.
I see. Poleni tena sana, na mi mwenyewe maswali yote nilikuwa nimeandaa ndo haya nimeyakamilisha. As long as kwamba labda kama kuna ujumbe wote ambao unataka kuambia watu na kuwakumbusha tena kwamba unaitwa nani, unaona unaishi wapi, na lolote lile ambalo ungependa kuwaambia wenyewe.
Yeah, mi kwa jina ni LAMAMA.
LAMAMA.
Yeah, sina mengi ya kuambia watu wanadamu, surtout si ba Africain. Mtu akijitoa karibu yenu, karibu, anyway, mtu akijitoa karibu yetu anajua ni nini inatuma anajitoa karibu yetu. Tunakuaga najua habari ya kila mtu kukiubaya, hakuna kiuzuri. Uzuri wetu unatokeaga saa mtu anafariki.
Yeah.
Kabale angekuwa mzima hapa, info ungelinioji. Wala ungeliuliza watu, abasingi kwambia ginzi walikwambia leo. Bangekwambia utofauti.
Yeah.
Yeah, so tupendane na tuendelee tujue kama tuko ba Africain. Na ubakumbushe na ope, unaona ginzi uko na radio yako utatutumia malink. Hatuwezi tukanani tukasubscribe, tutaenda tuna subscribe kwa watu wengine wa Nigeria, cause we don't hatuna love.
Yeah.
Hatuna. Tuko na ile kitu kikubwa sana, wanaume wote wanakuwa wanaongea sana kuzidia wanawake.
Okay. Tuna chuki sisi kwa sisi, lakini tunaweza kusapoti vitu vya mbali pasina kusapoti sisi kwa sisi.
Waiache. Tuna chuki sisi kwa sisi. Yeah, na tunasapoti makosa, hatusapoti right, mazuri.
Mazuri, yeah.
Yeah.
I see.
Yeah.
Asante sana. Hii hapa ni Red Pro Media. Red Pro Media. Lengo la Red Pro Media ni kwamba ile red ni Restoration of Education of Drama. So watu wanafikiria ni red ya color kama vile nyekundu, lakini waga ni Restoration of Education of Drama. Sisi ni tumetokea katika familia ya wasanii wa kucheza movie, waigizaji. Kwa hiyo tulianzisha media ambayo itakuja kuwa na nguvu kwa ajili ya kuinua vipaji zaidi vya sanaa na vile vile Restoration of Education of Drama ni kwamba tulipokuja kutoka Afrika, watu wengi sana wamepoteza vipaji vyao vya sanaa. Kwa hiyo tukataka tuvirudishe vile vipaji, haswa kwenye mambo ya maigizo. Ndio kwa maana tukaanza kujiita Red Group. Lakini Red Group haikuishia pale. Saizi tumekuwa na production pamoja na media. Tunafanya mziki na tunafanya pia mambo ya movie. Kwa hiyo I hope kwamba siku moja tutapenda sana ushiriki na sisi kwenye kazi mbalimbali za sanaa kwa sababu you look beautiful.
Thank you.
Yeah.
Asante.
I say asante sana LAMAMA.
LAMAMA.
Okay.
Red Pro Media. Strong and Swagger Team. Teacher of Teachers.
In a world.